Mikopo na madeni ya umma yanayozidi kuongezeka. Katibu Mkuu wa Hazina ya Taifa Chris Kiptoo alieleza kwamba mkondo huo utahakikisha kwamba Mkenya hatakopa zaidi nje, lakini anavyotuarifu mwanahabari wetu Mariana Muli ni kuwa ukiidhinishwa, Wakenya watalazimika kubeba mzigo zaidi.
Huku macho yote yakiwa yameelekezwa bungeni hapo kesho Alhamisi, kuna hisia kinzani kuhusu yanayotarajiwa.
Order number 8, the Respective Law Miscellaneous Amendment Bill, National Assembly Bills number 67 of 2023, resumption of debate.
Wabunge watakuwa mbioni kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25 ambao umependekezwa kuwa trilioni 3.92 na Wizara ya Fedha ya Profesa Njuguna Ndung'u. Ili kufadhili bajeti hii, Hazina imeipa mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA lengo la kukusanya kodi ya shilingi trilioni 2.91, ongezeko kutoka shilingi trilioni 2.88 kwa mwaka wa fedha unaomalizika mwezi huu. Ili kuwafikia malengo haya, Wizara ya Fedha inaomba kuweka ushuru wa magari asilimia 2.5, ushuru wa ziada huduma za benki kwa asilimia 16, ushuru wa ziada wa asilimia 16 kwa mkate, nyongeza ya ushuru kwa mafuta ya kupikia kwa asilimia 25. Huduma za fedha zikatwe asilimia 20 kutoka 15, huduma za M-Pesa kutoka asilimia 10 hadi 20. Hayo yakijiri, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amependekeza nyongeza ushuru wa mafuta ya bidhaa ya petroli kwa asilimia 39, yaani kutoka shilingi 18 zilizoko hadi shilingi 25. Murkomen anasema lengo ni kukusanya shilingi bilioni 115 kwa matumizi ya nchi. Je, Mkenya atasemaje kesho? Mariana Muli, NTV.
Swala nyeti hapa ameuliza Mariana Muli, Mkenya atasemaje kesho? Letu ni jicho na sikio. Mtazamaji, kesi